Ukweli ni kwamba AUGUSTINE OKRAH yupo kwenye kikosi cha Simba.
Yes, taarifa nimebahatika kuiona kabisa kupitia app ya Simba, lakini pia kupitia official page ya Instagram ya Simba Sports, lakini pia kupitia afisa habari wa timu ameposti na yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram akitoa taarifa ya kwamba klabu yetu ya Simba Sports Club imeachana na mchezaji AUGUSTINE OKRAH, raia wa Ghana. Nimezipokea vizuri taarifa, lakini pengine ni taarifa ambazo kwa mwanasimba ambaye anafahamu vizuri football haziwezi kuwa zimemfurahisha kidogo. Yes, haziwezi kuwa zimemfurahisha kwa sababu mimi nadhani pengine wanasimba wengi walikuwa wamekaa wakitarajia kukutana na habari ya Simba kuachana maybe na Joash Onyango, maybe kuachana na Mohamed Ouattara, maybe kuachana na John Bocco au Erasto Nyoni. Lakini tunapoona taarifa ya Simba kuachana na AUGUSTINE OKRAH kidogo inaleta shida, kwa sababu hawezi kuwa mchezaji mbaya. Kwa muda mchache ambao amepata nafasi Simba, kitu ambacho amekionyesha, mimi nadhani amefanya kazi kubwa sana msimu huu, pamoja na kwamba amepata muda mdogo. Ni mchezaji ambaye kama Simba Sports Club wangeendelea kumpa muda, ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea kunako ligi yetu ya NBC Premier League. Experience yake ni kubwa, lakini ana uwezo mkubwa sana kiwanjani. Pengine kwa wings ambazo tunazo kwenye ligi hii, anaweza akawa baada ya Bernard Morrison, anaweza akawa yeye ni miongoni mwa mawinga bora kabisa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hii imenishtua, lakini pia imekuwa too bad news kwa sababu ni kipaji ambacho binafsi nilikuwa nakielewa sana. Ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, uwezo wake wa kukimbia na mpira, uwezo wake wa kupiga mashuti akiwa katika eneo la nje ya boksi. Kiukweli ni mchezaji ambaye mimi nilitamani aendelee kupewa nafasi na Simba Sports Club. Kwa hiyo tegemeo langu ilikuwa kuona kwamba labda ni Joash Onyango Simba imeachana naye au Erasto Nyoni, John Bocco, lakini tunakutana na taarifa hii mwanzoni kabisa. Kiukweli sijajua, na hii kuna wakati ndio huwa inawafanya Simba kupotea, kwa sababu unamwacha mtu kama Okrah, tunatarajia tayari tuwe tuna ingizo ambalo linakwenda kukava nafasi ya Okrah kabla ya kumwacha, lakini kama unamwacha mtu alafu unakwenda kutafuta mbadala wake, maana yake ukifeli hapo umefeli moja kwa moja. Kwangu mimi Okrah pamoja na kwamba amepata nafasi muda mchache kwenye klabu ya Simba, lakini namjumuisha moja kwa moja kwenye first 11 ya Simba, japokuwa baada ya kuwa amepata majeraha akapoteza nafasi kidogo, lakini ni mchezaji ambaye quality yake ni ya first 11 ya Simba.
Ukitazama muda ambao AUGUSTINE OKRAH amehudumu kwenye kikosi cha Simba ni mwaka mmoja pekee. Ndio tuseme kwamba huenda kiwango chake hakijaridhishwa na benchi la ufundi ama kocha kwa ujumla, ambayo ndo huenda kawa ndo sababu ya kumfanya uongozi wa Simba waachane naye.
Hapana, labda kwa muono wa kwao, lakini mimi nikizungumza kwa mtazamo wangu sidhani kama Okrah amefeli, kwa sababu uwezo ambao ameuonesha pale Simba Sports Club kwa muda mchache ambao amepata nafasi, ameonyesha kitu kikubwa sana, ameonyesha uwezo mkubwa sana, amefunga kwenye mechi kadhaa. Kuna mechi nyingine akitokea benchini amekuja kuweka matokeo sawa sawa, amefunga mpaka kwenye dabi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ukimuona jinsi anavyo receive ball, anavyopasia kiwanjani, anavyokimbia, unamuona ni mtu wa aina gani. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, winga ya kulia kwa ubora ule ule. Kwa hiyo sidhani kama uwezo wake au kiwango chake kimekuwa kidogo. Ni majeruhi tu ambayo yamekuja kumsababishia angalau kidogo kudrop na vitu kama hivyo, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji kupewa muda zaidi na zaidi na zaidi ili kuisaidia Simba Sports, kwa sababu sasa hivi Afrika imebarikiwa mawinga wengi sana, lakini mawinga wengi sana silaha yao ni mbio. Tofauti ya Okrah na mawinga wengine ambao wapo kwenye vilabu vingi katika ukanda wetu huu, Okrah ni winga ambaye silaha yake sio mbio tu, ana silaha zaidi ya tatu, kwa maana ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kupiga mashuti, na pia uwezo wake wa kukimbilia ndani ya boksi, sio kukimbilia pembeni ili apige cross, ndani ya boksi ni mkubwa sana.
Sawa, bado mechi mbili klabu ya Simba kuweza kukamilisha ligi kwa msimu huu, na tunafahamu hivi karibuni dirisha la usajili litakuwa wazi, lakini kwa hadi sasa mpaka kufikia hatua hii bila shaka limeshaanza kufunguliwa. Huenda watu wakawa wanajiuliza kuondoka kwa AUGUSTINE OKRAH kunaleta picha gani kwenye kikosi cha Simba? Simba inakwenda kujiimarisha ama Simba inakwenda kubomoka zaidi? Upi mtazamo wako juu ya hili?
Of course kama tutakwenda kuwaacha wachezaji muhimu kwenye klabu ya Simba, maana yake wanakwenda kupoteza ubora wao, kwa sababu Unaweza ukasikia Okra, kesho ukasikia anaacha Moses Phiri. Ni kwa sababu tu na yeye pia na sababu kilichomuondoa Okra kinaweza kikaja kumuondoa na Phiri kwa sababu ya majeruhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia sio rafiki, kwa sababu mwisho wa siku mmoja kati ya ubora wa timu kwanza ni kuwazuia wachezaji bora. Baada ya kuwa na uwezo wa kuwazuia wachezaji bora, ndio usajili wa wachezaji bora. Kama unaacha wachezaji bora alafu unasajili wachezaji wengine, maana yake wewe unakimbiza mwizi, mlango unauacha ukiwa wazi. Kwa hiyo sio kitu chema na ni kitu ambacho kwangu kimekuwa nilikiona kwenye tetesi muda mrefu, lakini sikutamani kukiamini kwa sababu nilijua ni rumors na vitu kama hivyo, lakini baada ya kuwa confirmed kuona kabisa katika hizi peji za klabu na vitu kama hivyo, kidogo imekuwa kitu ambacho hakina afya kwa klabu. Kwa hiyo wanakwenda kujibomoa wenyewe taratibu taratibu, na inaweza ikaleta athari, kwa sababu sisi tunachoamini taarifa ambayo zinahitajika sasa hivi za Simba Sports Club kwamba wanakwenda kujenga, basi tuone wanabomoa pale kwenye madhaifu, tuone wanabomoa kwa Boko, tuone wanabomoa kwa Onyango, kwa Mkude, tuone wanabomoa kwa watu ambao ukiwatazama kiwanjani unaona hawakupi kitu na hawawezi kukupa kitu kwa baadaye. Lakini ukimtazama Okra unaweza ukaona katika mechi hajakupa kitu, lakini anaweza kukupa kitu kwenye mechi tatu zijazo.
Sawa, tupo kwenye kipindi cha tetesi tetesi, kuna mengi ambayo huwa yanaongelewa kama ulivyoweza kuzungumza. Kama ikitokea ukasikia labda mwenyewe AUGUSTINE OKRAH ameomba kuondoka kwenye kikosi cha Simba, hii unaweza ukaiamini?
Ya, naweza nikaamini kwamba inawezekana ikawa ameomba, lakini kuomba kuondoka maana yake kuna mawili, ukubaliwe au ukataliwe. Mtu anayeomba kuondoka na kwenda na mkataba wake kufikia tamati katika mazingira kama hayo, ni bora kungekuwa kuna klabu inamtaka moja kwa moja, maana yake Simba imemuuza Okra. Lakini hata kama Okra ameomba kuondoka, maana yake ameomba awe huru. Baada ya kuwa huru sasa ndio atafute timu. Je, nyinyi mnayemwachia mnaye mchezaji kama Okra? Kwa hata kama nikipata taarifa kwamba AUGUSTINE OKRAH yeye ndo ameomba, lakini je, nyinyi mnamwachia? Je, ina maana Chama naye akiomba kuondoka ataachiwa? Inonga naye akiomba kuondoka ataachiwa? Jibu ni hapana. Je, nyinyi ambaye mnamwacha Okra, mna mtu kama Okra?
Sawa, tunakwenda kumaliza msimu na tunakwenda kuanza msimu mpya, tumebakisha mechi mbili tu. Hivi labda kama ukisikia uongozi wa Simba wanakuja kufanya maboresho makubwa kunako kikosi cha Simba, labda ndo sababu ya kumwachia AUGUSTINE OKRAH, hii imekaaje? Inaweza kuwa ni nzuri zaidi.
Ngoja tuone, lakini unajua mara zote watu huwa wanaachwa na timu kuboreshwa, lakini namna ambavyo unafanya uachaji, mpangilio wake, ndipo kunakuwa kuna makosa. Kwa sababu kuna wakati Simba tuliwahi kumwacha Meddie Kagere, tuliwahi kumwacha Chris Mugalu, tuliwahi kumwacha Mr. katika muda ambao bado Simba haijaleta mtu ambaye amekuja ameclick. Tuliwahi kumwacha Rally Bwalya katika mazingira kama haya ambayo unamwacha mtu alafu unaenda kusajili mtu. Unapoenda kumchukua mtu mpya kumleta kwenye ligi lazima ajitafute mpaka aclick. Mwangalie mtu kama AUGUSTINE OKRAH katika msimu wa kwanza amejitafuta, amejipata, majeruhi amekuja kumpoteza kidogo, lakini ana talent, ana skills, ana kasi na kila kitu. Ni mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa. Kwa hiyo naweza kusema ni sawa, labda wanaacha ili wafanye maboresho, lakini je, huyu anayekuja una uhakika akija moja kwa moja na kliki kwenye timu? Hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Tumeona tumetoa watu wengi hapa, kina Ismail Sawadogo wamekuja wamepotea, akina Mohamed Ouattara, watu ambao mtu kama Mohamed Ouattara alipotoka na status kubwa, lakini hapa alipokuja unaona mtu kama Nelson Esau Okwa amekuja, mtu kama Victor Akpan akiwa Coastal Union. Kwa hiyo unaona swala la usajili sio swala la kuamini kwamba unaweza ukamwacha mtu mwenye kiwango fulani ukaziba pengo lake kabla hujampata huyo wa kuziba pengo lake. Tungempata mtu akacheza nusu msimu tukasema yes, tunaweza kumwacha AUGUSTINE OKRAH, hapo ingekuwa sawa. Lakini kama hujampata mtu alafu unamwacha mtu ambaye ana uwezo fulani, ni sawa sawa tu na kuacha na kukimbiza mwizi, mlango umeacha wazi.
Neno lako la mwisho ni lipi juu ya hili ambalo limetokea?
Yes, neno langu la mwisho kwa viongozi wetu wa Simba Sports Club, mimi niwaombe tu kwanza waache ujanja ujanja, wafanye vitu ambavyo vitaisaidia timu kuliko kujisaidia wao wenyewe kwanza. Lazima wakubali kuanza kuisaidia timu. Simba inapaswa kusukwa sawa sawa, lakini kabla ya kuisuka Simba wahakikishe wachezaji wetu bora wanabakia kwenye kikosi, wasikurupuke kuwaacha, kwa sababu unapowaacha watu kabla hujawapata watu wengine, maanake unakwenda kupoteza hata ule mwanzo wako wa msimu.
Ili uanze msimu katika kiwango bora, ni lazima uwe na wachezaji wako bora uliotoka nao msimu ulioisha, angalau 80% ya kikosi chako ulichotoka nacho msimu huu, kwa sababu Simba msimu huu haikufanya vibaya.